Wakazi wa kijiji cha Lunga, kata ya Lugoba iliyopo katika halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, wamelaani uongozi wa kijiji hiko pamoja na halmashauri kuwachukulia maeneo yao ya mashamba bila kupewa taarifa.
Kubwa wamekata viwanja wa makazi kwenye mashamba yetu ya kulima, na sisi ndio watoto wanasema kwa ajili ya mashamba. Sasa hawajatutengea serikali ya kijiji au hiyo halmashauri ya wilaya, hawajatenga kwamba sisi tukalime sehemu gani ama tupate manufaa ya kuhamishwa sehemu ile. Mashamba yale tumeng'oa visiki, tumelima kwa matrekta, tunapanda ufuta, mbaazi, kunde, mahindi. Lakini vitu hivyo vyote sasa kwa mwaka huu hatutalima kwa mfano huo. Sasa tunashangaa hivi hivi mabikoni mpaka kwenye mashamba.
Wananchi hao wamesema kitendo hicho cha kuporwa ardhi yao ambayo wanaimiliki kwa miaka mingi kwa matumizi ya kilimo na mifugo si haki, na kwamba wanataka taratibu zifatwe ili haki itendeke.
Eneo hili mimi nalifahamu kwamba ni eneo lililotengwa na serikali kwa ajili ya wafugaji wadogo wadogo. Kuna eneo kubwa lilitengwa hapa kuanzia kwenye milima iliyoko kule mpaka eneo hili katengwa njia ya ng'ombe kutoka hapa mpaka sehemu ya kunywea ng'ombe inaitwa Mforea. Wakazi wengi wa maeneo haya wana maeneo yao hapa, na haya maeneo wanayamiliki kwa kilimo na wengine wanaishi humo humo. Kwa hiyo upimaji uliokuja kupimwa eneo hili bila kushirikisha wananchi ndio ulioleta kero katika eneo hili mpaka wananchi wakaanza kuleta malalamiko katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwa mkuu wa wilaya, halmashauri ya Chalinze, kijiji pamoja na kitongoji. Kwa hiyo wananchi wengi ulioona wamejaa hapa walikuja kuzungumzia swala hilo, kero zao kutokana na eneo hili. Kipimo kilichopimwa mpaka sasa hivi hakijabainisha maeneo ya wafugaji na wakulima, kwamba wafugaji watakuwa upande gani na wakulima watakuwa upande gani. Na watu wamechukuliwa maeneo haya yao, hata waliokuwa na robo heka imekatwa akaachiwa sehemu kidogo ambaye nyumba ipo kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo maeneo kwa mwaka huu wengi hawatalima kutokana na hizo beacon, wana wasiwasi nyingi sana. Kwa hiyo eneo hili toka 75 ni eneo lililotengwa na kijiji cha Lunga kwa ajili ya wafugaji wadogo wadogo.
Kero yetu kubwa ni migogoro ya ardhi. Mwenyekiti alikuja kutuwekea beacon kwenye maeneo yetu. Maeneo yale waliwahi kuja Wachina wanahitaji eneo la mlima lililozunguka mlima. Wakawa wanapima, wanachimba udongo, wanaondoka nao. Wakaja wakachimba nyumbani kwangu. Ule udongo niliukatalia. Ila baadhi ya eneo walilokuwahi kuchukua wakawa wameondoka nao. Ila walivyoenda wakakaa siku mbili wale Wachina wakarudi. Wakaja kutaka utaratibu, wanataka heka 300. Mimi nilichowaambia heka 300 sisi eneo hili tulilozunguka mlima ni ya watu. Ila kama nataka huo mlima nenda kijijini. Kijiji ndio kitakuwa na mamlaka ya kujua watu wote waliozunguka eneo husika. Itatuita, tutakaa na nyinyi. Wakati huo kuna mwekezaji aliwahi kuja, tulimnyima, ambaye ni Shubash Patel, na alama zake ameweka, lakini tulikataa. Sasa siwezi kujua kama uzio wako alafu nataka shamba kubwa hivyo kiasi hicho utapata. Yule bwana akaondoka akaenda kijijini. Kilichofuata akaenda wakawaambia kule, kumbe wakasema wana maeneo, akatoa na hela za mabikoni yale, wakatengeneza vile viguzo. Wakaja wakatupimia kule kwa nguvu, mpaka leo ndo tunagombana. Wakachukua ina maana heka 300 ni zaidi ya watu 65 ambao tulichukulia kuzunguka mlima. Imefikia mwisho sasa hivi wamekuja na kuweka X kabisa kwamba bomoa. Wakati huo tumeenda mpaka mkuu wa wilaya, tumepeleka barua, tumepeleka kwa waziri, tumepeleka huku, wale majibu hatuyapata ya kutosha. Sasa imefikia mwisho tunaona maajabu sasa, kama ameandika bomoa ina maana malalamiko yetu hayajafanyiwa kazi. Kama ingefanyiwa kazi wale wasingeweka X, na ina siku ya 4 kwanza waweke X hiyo bomoa. Leo ina siku ya 4. Ina maana kwa yote tuliyoandika na barua zote tunazokwenda kwa mkurugenzi wapi, ina maana hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa tunalalamika kwa vyombo vya habari ili kufikisha kukuza sehemu nyingine tofauti ili tuweze kusaidiwa, serikali iweze kutusikiza kilio chetu. Wakija hawa wanasema tunachukua maoni kwenda kuuliza, sio maamuzi. Maana haya sio maamuzi. Wamekuja kuchukua maoni yetu kwenda kuuliza, afu watuletee majibu. Ila maana lakini wangetaka kuoanisha, ingekuwa ni rahisi hata wewe kupata habari upande wa huku na huku, kwa sababu tupo wote. Lakini wao wanakwepa hili. Kwa hiyo sisi tunalalamika kuishauri serikali iweze kutuangalia kwa umakini zaidi. Na mgogoro mkubwa unaletwa na mwenyekiti wa kijiji akiwashirikisha halmashauri ya kijiji. Na huu mradi kama ulikuwa ni mradi sahihi, umetangazwa wapi? Mbona haututangaziwi? Na kama ungekuwa sahihi, kwa sisi tunapigia kelele kwa sababu mradi umeingia kwenye eneo letu. Mwenyekiti wa kijiji angekuja kuonana na sisi na kutuelekeza.
Lakini hataki kukanyaga kwenye kudibawe kwa ajili kuelekeza wananchi kwamba kuna tatizo hili limekuja na mradi tumeupitisha hivi, kama hamjaelewa basi muelewe hivi hivi tujue hatima yake. Lakini mpaka leo kimya. Mpaka wanakuja viongozi wengine, lakini yeye hataki hata kukanyaga huku. Kwa hiyo tunaamini ule mradi umekumbatiwa, kuna sababu. Na tulivyomfuata mwenyekiti wa kitongoji atueleze hatima ya hili, alituambia yeye hajui.
Mwisho wameitaka serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya ardhi apite katika maeneo hayo ili kupata mwafaka.
Serikali tunaambia sisi, kwa sababu ni wakulima wadogo na wafugaji wadogo, mategemezi yetu makuu kabisa ni kilimo. Huo ufugaji ni kubahatisha, mbuzi, ng'ombe, kuku, lakini swala kubwa kabisa ni kilimo. Sasa tutalima wapi kama hawakututengea sisi? Sisi tunataka angalau watueleze, tunamuondosheni hapa, tunapima viwanja, nyewe mkalime sehemu fulani, watupimie mashamba kama yale. Hakuna malipo, hakuna. Sasa ili iweje?